Naanza. Karibu katika darasa letu la muziki la siku ya leo, na siku ya leo tunaenda kuchambua ufunguo wa D, D major. Sasa kama kawaida nilisema namna nzuri au tekniki nzuri ya kuweza kugundua funguo katika kinanda chako, hesabu batani mbili zile mbili zinazofuatana, batani mbili nyeusi zinazofuatana, alafu ufunguo wa D unapatikana katikati ya zile batani mbili zinazofuatana. Batani ya kwanza nilisema kwenye hii ya kushoto ya kwanza inaitwa C, hii C sharp na hii hapa ni D. Sasa kwa sababu ufunguo wa D ni ufunguo mkuu kwa maana ya major key, kama kawaida sheria ni ile ile. Tunasema namna ya kuweza kutengeneza scale katika ufunguo wa D major. Maana yake utaenda mfumo wa ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi, ngazi nzima, ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi. Ukisha kanyaga noti ya kuanzia unaenda step moja, step moja. Hii hapa ni nusu step, hii hapa ndio step moja. Kwa hiyo kutoka pale kwenda kwenye button inayofuata ni nusu step au nusu ngazi. Kutoka ile nusu ngazi kwenda kwenye ngazi inayofuata tena ni nusu ngazi. Kwa hiyo maana yake hii inakuwa ni ngazi moja kutoka kwenye D, lakini hapa inakuwa ni nusu ngazi kutoka kwenye D. Kwa hiyo sasa ili kutengeneza scale yako ya do re mi fa sol la ti do kwenye ufunguo wa D major, unaanza hapo ni tonic umeanza. Kwa hiyo ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi. Ngazi nzima, ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi. Ngazi nzima, ngazi nzima, ngazi nzima. Kwa hiyo unaanza hii na kuanzia, unaanza ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi. Alafu ngazi nzima, ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi. Do re mi fa sol la ti do. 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 Huu hapa ndio ufunguo wa nini? Ufunguo wa D major. Sasa D major yenyewe ina marafiki wa karibu ambao nilisema mara nyingi obvious, marafiki wa karibu katika funguo zote za major keys, rafiki wa nne na rafiki wa tano kwenye ile scale yako ndio marafiki wa karibu ambao wanacheza pamoja always, wanatengeneza mizunguko ya nyimbo nyingi kwa pamoja. Marafiki wengine namba 2 na namba 3, namba 6, namba 7 ni marafiki ambao wako kwenye familia moja ya huo ufunguo wa major, lakini mara nyingi wao wanaweza kutumika au wasitumike na isilete madhara makubwa kimziki. Ila kazi yao wao ni kuspice mziki au kuupatia radha mziki wako. Kwa mfano, hii hapa ni 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo ukitaka kutoka kwenye 1 kwenda kwenye 4 unasema 1 2 3 4 5 1. Ungeweza kupiga 1 4 5 1, lakini unawatumia hawa warafiki wadogo wadogo 2 3 na 4, 2 na 3, minor notes kwa ajili ya kuspice mzunguko wako ukae vizuri. 1 2 3 4 4 5 1 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Ongeza kupiga ukapiga 1 4 5 1, lakini unawatumia minor friends kwa ajili ya kuspice mziki wako. Umeona? 2 na 3 wametumika kama spice. Ndivyo ambavyo tunaenda. Kwa mfano ukitaka kupiga kwa mfumo wa kodi unatumia kuspice. Na nikasema kwamba muundo wa scale, vitu vya kuzingatia. Muundo wa scale katika ufunguo wa D unaenda kwa step zile zile kutengeneza scale yako. Unaenda ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi. Ngazi nzima, ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi. Huo ni ufunguo wa D, D major. D major. Thank you very much.